Kwa majina ninaitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa Manonga kule Tabora, lakini pia ni meneja wa timu ya Bunge, Bunge Sports Club.
Kwa jina naitwa Anna Richard Mreme, ni mbunge kutoka jimbo la Nsimbo, ni mjumbe wa kamati tendaji ya Bunge Sports Club.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jina langu Kizingiti Waziri Kizingiti, nafasi yangu kwenye Bunge Sports Club ni katibu.
Asanteni. Na mimi naitwa Tarimba Abbas, ni mwenyekiti wa klabu ya michezo ya Bunge la Tanzania. Kwanza ni washukuru kwa kupokea mwito wa ofisi ya Bunge kuweza kukutana nanyi asubuhi ya leo kwa madhumuni mazima ya kuwaeleza juu ya ushiriki wa timu za michezo za Bunge katika michezo ya 14 ya mabunge ya Afrika ya Mashariki, michezo ambayo inatarajiwa kufanyika kule Mombasa nchini Kenya kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 17 ya mwezi wa 12. Msafara wa timu za Bunge ambao umekuwepo kwenye kambi ya mazoezi kwa takriban siku 7 hivi hapa Dodoma, unatarajiwa kuondoka Tanzania tarehe 6 kuelekea Mombasa. Na timu za Bunge kwa ujumla wake pamoja na maafisa wa Bunge, kwa maana wafanyikazi wa Bunge, tunatarajia kuwa na watu 120 hivi ambao wanakwenda kushiriki na kutafuta ushindi katika michezo ambayo nitaitaja. Bunge la Tanzania litashiriki michezo yote ambayo ipo katika mashindano haya. Mchezo wa kwanza ni mpira wa miguu, lakini mpira wa miguu utakuwa ni kwa wanaume peke yake. Kisha kutakuwa na netball. Netball ni kwa wabunge wanawake peke yao. Halafu tutakuwa na basketball, ambapo basketball tuna timu mbili, timu ya wanaume na wabunge wanawake. Na pia tutashiriki kwenye mchezo wa volleyball, wanaita mpira wa wavu. Hapa tutakuwa na timu mbili, timu ya wanaume na timu ya wanawake, wabunge wanawake. Baadaye tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba, Waingereza wanaita tug of war. Mchezo huu nao unawakilishwa na wabunge wanaume na wabunge wanawake. Kwenye mchezo huu wa tug of war, timu ya Tanzania mwaka jana ilikuwa ni mabingwa na hivyo wanakwenda kutetea ubingwa wao kule Mombasa. Tutashiriki vile vile kwenye mchezo wa vishale unaitwa darts. Na mchezo huu ni mahususi kwa wabunge wenye ulemavu. Hivyo tutakuwa na washiriki wabunge ambao watakwenda kushindana kwa upande wa wanawake, lakini vile vile na kwa upande wa wabunge wanaume. Na hatimaye tutakuwa na mchezo wa golf. Golf vile vile kutakuwa na wabunge wanaume na wabunge wanawake. Hivyo ukiangalia tunakwenda kushiriki kwenye michezo yote hiyo, na timu zetu tayari ziko tayari, na kama mnavyoona na vifaa vyao tumeviweka hapa, kwa maana sasa tuko tayari Kwa minajili ya kwenda kwenye michezo ile, na Mungu akitujalia tutaondoka kule kurudi Tanzania tarehe 18, ndio tutakuwa tumerudi nchini. Hivyo tungependa Watanzania watambue kwamba wabunge wa Bunge la Tanzania pamoja na kutimiza kazi zao za kibunge, wanahimizwa vile vile kufanya mazoezi ili kujenga miili yao na afya zao na utimamu wao ili waweze kufanya kazi zao za kiubunge kwa ufanisi sana. Na michezo hii ambayo inakwenda kufanyika kule Mombasa ina neno moja kwamba inakwenda kutumika. Michezo mara nyingi ya mabunge ya Afrika Mashariki inatumika kuimarisha mahusiano ya nchi za Afrika ya Mashariki, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa kumbukumbu zilizopo ni kwamba nchi ambazo zinakwenda kushiriki ni Tanzania, Kenya ambayo ni wenyeji, Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani ya Kusini, Somalia na DRC, Democratic Republic of Congo. Nchi zote za Afrika Mashariki zitakwenda kushiriki katika michezo hii. Mkumbuke dhumuni lake ni kuimarisha mahusiano kwa nchi hizi. Tunaimarisha mahusiano kwenye nyanja mbalimbali, kwenye mikutano kama mnavyojua, majuzi viongozi wetu marais wa Afrika Mashariki walikutana Arusha katika moja ya mikutano yao, lakini vile vile kuna njia nyingi za kuendeleza mahusiano haya na michezo ni moja ya njia zinazotumika katika kuimarisha. Mwaka jana michezo kama hii ilifanyika kule Kigali, Rwanda, na hii michezo ya Mombasa itakuwa ni michezo ya 14 tangu utaratibu wa michezo hii ilivyoanza. Asanteni sana. Kama kutakuwa na swali labda.
Na kwa nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umetoa maelezo ni kwamba hapa mbele kama mnavyoona ni vifaa vya michezo ambavyo tumevipokea ambavyo viko tayari kwa ajili ya kwenda kushindana. Kama ambavyo unaweza mkaona jezi zetu hizi ni miongoni mwa jezi ambazo zitatumika katika michezo mbalimbali kama ambavyo mwenyekiti ametoka kuielezea. Tunaiona vifaa vyetu, lakini pia kuna jezi hizi ambazo zitatumika pia. Tuna viatu hivi ambavyo tayari tumeshapokea kwa ajili ya michezo, lakini pia mpira wa miguu na mpira yote ipo. Hii ni sample ya mipira.